Mtazamaji, basi tuangazie magazeti ya asubuhi ya leo yameandika nini katika kurasa zake za mbele kabisa, vichwa vya habari mbalimbali, lakini tugeukia vile vile habari za michezo na burudani. Nianze na gazeti la Habari Leo, kurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika serikali yaanza kudhibiti shilingi, mikakati zaidi kuendelea kuchukuliwa. Ni kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini ukurasa wa kwanza gazeti hili la Habari Leo limepambwa na habari pia inayosema baba wa mtoto wa boksi aachiwa huru, ni habari kutoka kule Morogoro. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais Jakaya Kikwete akikagua meli vita mbili mara baada ya kutoa kamisheni katika sherehe zilizofanyika makao makuu ya kamandi ya Navi Kigamboni jijini Dar es Salaam hapo jana. Ulinzi wa majini kuimarishwa, asema Jakaya Kikwete, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asema zitanunuliwa meli vita kulinda bahari, gesi na mafuta. Pia meli hizo zitapambana na maharamia, uvuvi haramu. Kwa undani ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Uhuru lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema JK, jeshi letu liko kamili idara zote. Aonya wanaojaribu kulichezea, mipaka yote ya nchi iko salama, ahidi makubwa ndani ya JWTZ. Lakini kuna habari pia inasema gari la serikali la karabatiwa kwa milioni 44 ndani ya mwezi mmoja. Tafadhali kwa undani wa habari hii kamata gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza na inaendelea ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Vigogo kortini kwa uhujumu uchumi, kwa undani ukurasa wa 4. Lakini kuna habari pia ukurasa wa kwanza hapa ikisema kwamba matibabu ya mgongo, ubongo na uti wa mgongo kutolewa Mnazi Mmoja. Lakini Lukuvi azidi kuwa mbogo, vigogo waliotafuna fedha sasa kitanzini. Hili ni Uhuru. Nipashe lenyewe ukurasa wake wa kwanza lina habari kubwa inayosema Sumatra wamiliki mabasi jino kwa jino ni tishio la mgomo wa mabasi. Kwa undani ukurasa wa 5. Lakini shilingi hoi inaua uchumi, asema James Mbatia. Escrow ya mbeba Kafulila, tafadhali kamata Nipashe utapata habari hizo kwa undani zaidi. Majira ukurasa wake wa kwanza na habari inayosema sinema ya Chadema na ACT, Lema Zito hana ubavu, amtuhumu kuwakosesha ushindi mwaka 2010, adai Mwigamba Mkumbo hawakitishii chama. Kwa undani ukurasa wa 4. Lakini kuna habari pia inasema kuporomoka shilingi, Mbatia BOT toe tamko, asema sakata la escrow limechangia, atoa ushauri. JK azindua meli mbili za kivita kwa kishindo, msajili amchoka Dovutwa, ampa miezi miwili tu. Ni katika masuala mazima ya kisiasa. Haya, tugeukie Mtanzania. Mtanzania lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema Ukawa washindwa kuafikiana, ACCR Mageuzi yawasilisha hoja ya kujitoa, lakini CUF watoa masharti mazito. Mbatia aitaka serikali itoe tamko anguko la shilingi. Lakini kuna habari inasema pia Rais Kikwete Clinton wateta Dar es Salaam. Kwa undani ni ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Michezo na burudani na magazeti mawili tu ya mahususi kwa habari hizo, na Dimba na Champion. Dimba ukurasa wake wa kwanza limeandika Manji afanye kufuru Yanga, kumpa nyumba gari kila mchezaji. Haya, yuko Simon Msuva, yuko kipa Sherman, yuko Mrisho Ngassa, lakini yupo Amisi Tambwe. Tambwe aweka rekodi ya kutisha ligi kuu. Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Champion lenyewe limeandika Manji ailipua Simba, aipa kesi ya misimu 8. TFF yapeleka sherehe za ubingwa kwa Azam. Emmanuel Okwi Azam watakiona cha moto.